Msingi tunalojiuliza hapa, unatumiaje mitandao ya kijamii kutengeneza fedha ama kupata fedha ama kutengeneza fursa? Leo tuko na Peter Mollel almaarufu Mr Liquid ama Konki Fire wenyewe wanamuita. Liquid, karibu. Kwanza piga kionjo kwanza.
Everybody say yeah! Konki Fire, Konki Liquid. Pierre atabaki kuwa juu, Hatari Fire. Mama nakufa leo, Hatari Fire ndani ya BBC. Iyo iko kileleni, Hatari Fire. Liquid itabaki kuwa juu sana.
Huyo ndo Pierre mwenyewe, amekuwa ni mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa wale ambao hamfahamu. Lakini ni mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania. Liquid, kitaaluma ama Peter, kitaaluma wewe ni fundi. Ni fundi mzuri sana wa samani ama furniture. Nini hasa kilipelekea wewe kuondoka kwenye taaluma yako, kwenye fani yako na kuhamia huku ulikohamia sasa?
Mimi kwenye taaluma yangu ya furniture, mimi kusema kweli sijaondoka na bado nipo kwenye shughuli zangu, kwa sababu hizo ndio shughuli zangu zinazonipatia mimi pesa, na toka hapo awali ndio nilikuwa nafanya hizo shughuli, napata pesa, naenda katika kula gambe, na ndio mpaka mambo haya yamekuwepo. Kwa hiyo shughuli zangu bado zipo na duka langu la furniture bado liko mpaka hivi leo, na shughuli zinafanyika pasipokuwa na matatizo yoyote, isipokuwa tu mimi niko katika mambo haya, lakini kule kuna watu wapo kule kabisa wanafanya hizo shughuli, wananipigia simu, bwana, hii inaenda hivi inaenda hivi, naambia it's okay, it's okay.
It's okay, it's okay. Kuingia ama kukita ama kutikisa rasmi kwenye mitandao ya kijamii ni kuanzia katikati ya mwaka jana na kuja mwanzoni mwa mwaka huu ndipo ulipoanza kuvuma. Je, ni kitu ambacho umekuwa ukifanya kwa muda mrefu, labda kutokea kwenye hizi sehemu za starehe kwa kipindi kirefu, ama ni kwa kipindi kifupi na moja kwa moja ukapenya?
Imeanza kwenye kipindi hiki tu kifupi kuanzia mwaka jana mwishoni mwishoni ndio mambo haya yalipokuwa yameanza. Lakini hapo nilikuwa katika shughuli zangu za furniture kama kawaida, kama kawaida. Nikiuza vitanda, nikiuza makabati, nikiuza milango, nikiuza dining table. Yeah. Huwa zinanipatia pesa zangu kwa wingi, na mimi naenda kukaa sehemu ya kupumzika kama hivi nilivyokuwa kwenye starehe na enjoy na kula gambe langu vizuri pasipokuwa na matatizo yangu, pasipokuwa na stress na nini na nini. Yeah, it's okay, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Liquid, unaweza ukakumbuka siku ya kwanza ambapo labda ndo ile siku ya kwanza ambapo mlifanya video ambayo sasa ndo ilikutoa rasmi ama ilikutambulisha rasmi. Unaweza ukaikumbuka ile siku ambayo ndo ilipelekea mpaka leo hii watu wanakujua kama Konki Liquid, Konki Fire, mpaka baadhi ya wasanii nchini Tanzania hapa wametumia kibwagizo chako hicho kwenye wimbo?
Kwenye kibwagizo wametumia kweli, wametumia. Kuna nyimbo ambayo imetoka, hii nyimbo ya Tetema. Tetema inavuma sana kupitia mistari yangu ile. Na nyimbo hiyo da, kiusema kweli, yani wao walitakiwa wanitafute, wanione, tukae chini tuzungumze. Kwa sababu wao wanapiga hela kupitia vibwagizo vyangu, mistari yangu mimi. Tetema, Hatari Fire, mama ai nakufa
Pierre, lakini swali la msingi lilikuwa ni kwamba unakumbuka siku ya kwanza, unaikumbuka ile siku ambayo mlirekodi video ya kwanza ambayo ilipelekea wewe kuwa hapa ulipo, video ambayo kwa lugha ya mjini hapa tunaweza ukasema video ambayo ilikutoa, unaweza ukakumbuka ilikuwa ni ipi na siku hiyo ilikuwa kuwaje na nini kilipelekea mpaka ukarekodi?
Ile video ile bwana ile mimi sijairekodi mimi. Video ile aliirekodi Lili. Alirekodi Lili, na siku hiyo mimi nilikuwa na gambe, gambe lilikolea vibaya sana. Unajua siku ya kutoka huwezi kujua. Na siku ya kufa huwezi kujua. Umeona katika maisha yako ndio hivyo. Kwa hiyo siku hiyo mimi ambayo ndio nimetoka ndio ilikuwa hiyo. Nilikuwa nikula gambe sana siku hiyo, bonge la gambe, gambe lilikolea.
Kumbe Lili ndio alikuwa amenichukua video hiyo, ndio wakaitoa moja kwa moja, ndio ikaruka, ndio mambo yakawa juu kileleni kabisa, na mpaka sasa hivi nikawa juu kabisa mawinguni. Hatari fire, Konki fire
Kwenye video ile unaonekana ukiwa umesimama kwenye counter kwenye moja kati ya maeneo ya starehe ukisema mama nakufa. Nini hasa kilipelekea wewe kuja na fikra hiyo? Au ni kitu ambacho ulizoea kuwa unakisema, ama ni kitu ambacho kilikuingia namna gani mpaka ukafikia hatua ya kuja na msemo ule?
pale. Yani ilikuwa ni moja ya starehe yani ambayo iliniingia vibaya sana. Yani nilikuwa na starehe ambayo sijawahi kuiona siku hiyo. Yani nilipata raha, nilikuwa najisikia raha sana sana sana. Nikajikuta tu naongea hivyo. Ndio na uoga ndio vionjo vyangu na nini, mambo yangu.
Liquid, unakotokea wewe ni nyanda za juu kusini. Nikisema nyanda za juu kusini, una mafungamano ya na nyanda zote za juu kusini, nyanda za juu kwa misingi ya nyanda za juu kusini na nyanda za juu kaskazini, Arusha na kusini Iringa. Lakini watu wa maeneo haya kwa namna moja ama nyingine wanaeleweka ni wachakarikaji. Toka sasa video hii ilipopenya na kuanza kuwa maarufu kwenye mitandao hii sasa imekusogeza kwa namna gani? Imekutoa ulipokuwa na kupeleka sehemu nyingine, ama ni umaarufu tu, umaarufu hewa, umaarufu usio na tija, umaarufu ombaomba, labda umaarufu lialia tu?
Mimi kwa kusema kweli, ndani ya moyo wangu umaarufu huu ulivyokuja umekuja vizuri, kwa sababu moja au nyingine napata mialiko mingi sana ambaye inaniingizia kipato cha pesa nyingi kwa siku, yani napata kipato kikubwa sana.
Ukisema kipato kikubwa, imekutengenezea deals ngapi? Inakupa fedha nyingi kuliko fedha ambazo ulikuwa unatengeneza kwenye kazi yako rasmi ya kuchonga furniture?
No, kwenye furniture huwa nilikuwa napata pesa nyingi zaidi, lakini kwa sababu hapa hii katika mambo haya ndo kwanza nimeanza, ina maana mwanzo huwa unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo hata mchicha wenyewe ulikuwa kama mbuyu, mbuyu wenyewe ulikuwa kama mchicha. Ehe, jamani nakufa leo, hatari fire. Mbuyu wenyewe ulikuwa kama mchicha, kwa hiyo ni mdogo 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 mdogo. Kwa hivyo na hii mimi mwenyewe ni mambo yanaanza taratibu. Kwa hiyo Mungu ndio mweza, naye ndio wa kila kitu, naye ndio aliyopanga na kila kitu tutakaa sawa, na mimi nitakuwa huyo.
Konki, kuna mtu anauliza hapa, ulipovunjika mguu ndo siku ambayo ulilia mama na kufa, ama ilikuwa ni kabla? Na tuelezee ilikuwa kuwaje siku ile ambayo umevunjika mguu?
Siku ile ilikuwa ni hatari fire. Yaani kuna nyimbo moja ilikuwa inapigwa, nyimbo ya katika katika katika, ile katika, basi nikakatika kweli. Mara kukatika nikaanguka chini, mguu wangu ukawa umevunjika. Nikasema mama, mguu wangu umevunjika. Watu wakasema huyo ndo staili yake, huyo ndo staili yake. Kuninyanyua hivi mguu umevunjika kweli. Umekatika. Watu ndo wakaamini jamaa mguu umekatika. It's okay.
Nachotaka kuuliza ni kingine ni kwamba sawa, unasema mitandao inakupatia fedha, inakupatia deals, unapata kwa kiwango fulani, lakini si sawa na ulivyokuwa unapata kule kwenye furniture. Ukiachana na kupata fedha, kuna kero zozote ambazo zinakuja na umaarufu huu ambao umejipatia kwa kipindi kifupi?
Namshukuru Mungu kwa hilo, sijawahi kupata kero aina yoyote ile wala kashfa yoyote. Namshukuru Mungu kwa hiyo, kwa hilo namshukuru sana, na nazidi kuendelea na nazidi kuwaomba ambao wale tuko wote pamoja na mimi, mashabiki wangu na nini, tuendelee kupendana, tuendelee kufurahiana, tuendelee kucheka, tuendelee kula gambe kama kawaida ya.
Tujikite zaidi kwenye Kwenye namna ambavyo mtandao umekutoa sehemu moja ama nyingine, kwa sababu kutoka kwako ama kufahamika kwako ni nguvu ya mtandao. Wapo wanaotumia mtandao kwa namna ambayo anaweza kusema si yenye tija. Ataamka asubuhi, ataperuzi kuanzia juu mpaka chini, juu mpaka chini, lakini wewe sasa mtandao umeshakufikisha hapa ulipo, una mkakati wa kuendelea kuitumia mitandao hii ya kijamii kwa mapana zaidi, kuendelea kujiimarisha na kutengeneza fursa zaidi kwako na hata kwa watu wengine?
Yeah, of course. Yeah, niko tayari kwa hivyo. Namuomba Mungu aniweze kunitia nguvu na afya njema kabisa kabisa, kila itwapo leo niwe na afya njema. Niko tayari kwa mambo hayo kwa mtandao wa kijamii.
Una mkakati ambao ni rasmi tayari, wewe labda tayari umeshapata management, una watu ambao wanakusimamia na tayari upo mkakati ambao ni wa kukutoa hapa ulipofikia na kusogeza mbele, ama ni kitu cha kupita tu hiki?
Sio kitu cha kupita, tayari mikakati ipo tayari, iko tayari, management tayari imekaa vizuri.
Umekuwa maarufu kwa kipindi ambacho ni kifupi, labda utuambie mkakati ambao labda mmeshaweka na wasimamizi wako, ili labda mtu ambaye anakusikiliza na yeye labda mtandao umemtoa sehemu moja ama anatamani mtandao umtoe sehemu moja umpeleke sehemu nyingine, aelewe namna ambavyo anaweza akaitumia mitandao kufika ulipofika ama kutengeneza kipato kama ambavyo unasema unatengeneza kwa sasa.
Yeah, nadhani yeye mwenyewe anatamani hivyo mtandao imtoe na nini, lakini kwa sasa hivi ndio mikakati inaandaliwa vizuri ya management, lakini kila kitu kiko sawa.
Ukiachana sasa na kufanya hizi appearance ambazo unafanya ama kutokea huku ambako unatokea kwenye kumbi na maeneo ya starehe, unafikiri kupiga hatua mbele zaidi na labda kuitumia mitandao labda kuhamasisha kilimo, kuhamasisha usafi katika jiji, kuhamasisha shughuli za kimaendeleo, ukiachana na kuibuka kwenye maeneo ya starehe, ukihamasisha watu waendelee kutumia?
Yeah, kikubwa zaidi yani nahamasisha kwamba kwenye kilimo tupate kuwa na kilimo bora, usafi katika majiji yetu, usafi uwe usafi bora, kila unapoenda ukute mazingira safi kabisa, kila unaposio ukuta machupa, sio makaratasi, sio nini, hicho kitu kisiwepo. Na kilimo kiwe bora kabisa, kwa sababu chakula tunakula sisi wenyewe, na kinatupatia pesa nchi za nje na kila kitu. Yeah.
Mimi niseme sina mengi zaidi ya hayo. Huyo ndo Pierre ama Mr Liquid ambaye wengi tumemwona akivuma kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa amevuma ama aliibukia kwenye maeneo ya starehe, lakini kilichomfikisha hapa alipo ni mitandao hii hii ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram, Facebook, lakini clip zake pia zimekuwa zikisambaa kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp. Kikubwa ambacho tulitaka kufahamu ni ye ni nani, alitoka wapi na namna ambavyo mtandao umemfikisha hapa alipo.